Kwa nini umeanza kujenga bila building permit?
Na nimekwenda kumuita engineer hapo akaniambia niko Dar es Salaam lakini hakuna shida utanitafuta. Sasa kila nikisafiri ninamkosa, lakini
Kwa sababu kisheria sisi ndo tunatakiwa tufuate sheria.
ninaamini kisheria.
Sawa sawa kabisa.
Ni kweli kabisa.
Tulinde sheria. Tuangalie sheria inasemaje, ili sheria hii sisi viongozi wa dini na sisi viongozi wa serikali tushirikiane kulinda sheria.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Ili kwamba hata kesho wakija watu wakisema wanataka mbomolee, utasema oh, mimi watu walinihakikishia kubomolewa. Sawa
Umeelewa?
sawa.
Ndio maana yani na sita
Hiyo.
Ndio.
kuja kwenye harambee ya ujenzi, mmeshaanza ujenzi na bado hamna building permit.
Sawa sawa.
Na kanisa kama ukiangalia, si unaona liko kwenye maeneo na makazi ya watu.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa mimi kama kiongozi wa serikali ninachopaswa kufanya kwanza ni kulinda sheria.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kuhakikisha sheria inatekelezwa.
Sawa sawa.
Liwe kanisa, liwe msikiti,
Ndio.
Ya.
Iwe yoyote ile ya sawa sawa.
iwe taasisi nyingine yoyote, awe mtu. Sasa ndio maana na wabana sana hapa, kwa sababu natakiwa nianze na nyinyi.
Sawa sawa.
Ya, kabisa.
Na kesho pia pana
Yaani nyinyi ndio lazima muwe watu wa kwanza
Kabisa.
sawa sawa.
kufuata hii.
Sawa sawa kabisa. Sawa mheshimiwa.
Yani
Kwa ndio maana nikasema naomba busara zenu katika hili, kwa sababu mimi sitaki serikali ionekane haipendi taasisi za dini.
Ndio. Ndio.
Ni kweli.
Lakini wakati huo huo sitaki taasisi za dini
ni kabisa.
Ndio.
zikiuke sheria,
Ya.
Sawa sawa.
kanuni na taratibu. Sasa hapa tunafanyaje?
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikuombe, na ndio maana sisi hatujafungua huduma bila kupata kanuni za serikali. Umesikia eh? Na hapa hiki unachosema kwamba lazima kanisa liwe mfano, ni kweli hiki litakiwa tuwe nacho kabla ya kuita, lakini kwa sababu na sisi tunaamini kwamba tumekosea na tutarekebisha, naomba utuchukulie hivyo.
Sawa sawa kabisa. Sawa.
Naamini hakuna kitu kitakachotokea kibaya.
Haya, sasa tuende tukafanya harambee, lakini kwa maelekezo kwamba mnasitisha kwanza ujenzi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mkishasitisha ujenzi, tunaenda kufanya harambee.
Ndio.
Kwa kuwa tunatafuta hela na kwa kuwa mmeshajiandaa, nisivuruge utaratibu wenu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli.
Lakini kwanza sitisheni ujenzi, tufanye harambee.
Sawa sawa. Ndio.
Tukishamaliza harambee, Jumatatu muanze kutafuta vibali.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Okay.
Na msijenge
Ya.
Ndio.
pasipo kibali cha ujenzi.
Cha.
Na hiyo ninakubaliana na wewe kabisa, kwa sababu sisi viongozi wa kanisa wa dini lazima tufuate sheria za nchi.